Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na baraka juu ya yule aliyetumwa kama rehema kwa walimwengu wote, Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wake na masahaba wake. Karibuni sana marafiki wetu kwenye kipindi chetu cha tatu cha programu yenu MAWAZO. Kisha hakuna shaka kuwa hali yasiyo kawaida tuliyolazimishwa kwetu na virusi vya korona imebadilisha njia ya kuingia kwa miaka na miaka, hasa kuhusu mambo ya ibada. Basi wakati wa korona hakuna mikusanyiko wala mikutano wala mialiko au hata mikusanyiko katika sala. Kila mtu hulazimishwa kukaa nyumbani mwake pamoja na watoto wake na familia yake ili kujilinda na kujikinga wasipatwa na ugonjwa. Kwa hivyo Waislamu wengi huulizana kuhusu jinsi ya kutendia na wakati wa mwezi wa Ramadhani. Basi vipi tunajiandaa kwa kutumia vizuri nyakati katika mwezi huu mtukufu kwenye kivuli cha virusi vya korona? Vipi sala na ibada zetu zitasimamishwa? Na vipi hali yetu wakati wa iftar? Bali vipi tunawezaje kufanya matendo mema na kusaidia waliohitaji ilhali tumepigwa marufuku kutoka nje ya nyumba zetu?
Sasa lazima tukumbushe nafsi zetu kwa mambo kadhaa, tujiandaa kwayo na zingatia kwa pande muhimu ili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, kwa upande wa kidini. Moja, sala. Hivi sasa wengi wetu wanakaa nyakati nyingi nyumbani mwao. Kwa hiyo lazima tuhifadhi kusimamisha zote za faradhi mwanzoni mwa nyakati sala zetu. Inatosha kwamba ni ibada inayopendwa zaidi na zake Mwenyezi Mungu, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jaribu kuzisali pamoja na familia yako na watoto wako. Tutumie nafasi hiyo kubwa ambayo haitarudi tena kuwazuia watoto wetu kusimamisha sala.
Pili, kuomba dua na kusoma Qurani. Katika wakati wa janga na balaa, hakuna bora kuliko kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada na kuomba msamaha, ukumbusho na kusoma Qurani, kwani hivyo ni mojawapo ya vitendakazi vikubwa vya kujilinda na kujikinga na balaa. Tatu, kutoa zaka. Inawezekana kutolesha zaka sasa hivi ikiwa kadri na muda ya kisheria imefikiwa. Hapa inaweza kutoa zaka, na pia inawezekana kuhesabu kadiri aina yoyote ya zaka ya kuindua bila kutoka nje nyumbani mwako.
Nne, kuainisha sadaka ya kila siku na ya kila wiki ya kusaidia mwenye deni au kulisha masakini katika Ramadhani, kwani sadaka inazuia shida mtu aliyetoa sadaka, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, harakisha kutoa sadaka kwa sababu janga halitangulia sadaka mfungaji. Mtu anaweza kuchangia kuwa. Tano, kulisha kutumia moja ya kusuluhisho za uchangiaji inayopatikana kwa kumlisha mfungaji. Pili, upande wa vitendo vyake binafsi.
Pili, upande wa vitendo vya kibinafsi. Kwanza, kutunza afya ya kinafsi ya familia. Virusi vya korona vimetulazimishia njia mpya ya kuishi ambayo hatujazoea, kwani hatuondoka nyumbani na kukaa masaa mingi pamoja na familia na watoto, na hii labda husababisha shinikizo na wasiwasi ya kinafsi. Kwa hiyo lazima tuainishe wakati maalumu ya kuwa pekee yetu ili kuitumia katika kupanga upya mambo ya maisha yetu katika utulivu.
Kula vyakula vya afya nalo ni miongoni mwa mambo ambayo madaktari wanatoa nasaha nayo kwa ajili ya hali zetu za kisasa, kwa maana kwamba mwanadamu apike vyakula nyumbani na kujiepusha vyakula vya paketi na vilivyotengenezwa ili kuhifadhi afya yetu na kuimarisha kinga mwili, kwani kuvipigana na virusi hivyo huhitaji juhudi kubwa sana. Ingawa amali hizi zinadhihiria kama amali binafsi, lakini ni amali za kijamii kwa ukamilifu, kwani jamii zinapaswa kuwa bega kwa bega ili kuvipigana virusi hivyo.
Tatu, kuzuia michezo ya nyumbani ambayo inawezekana kutekelezwa kwa kutumia vifaa vinavyopatikana nyumbani ili tuhifadhi usawa wa mwili, nguvu na bidii iwezekanavyo. Nne, kuainisha muda kwa kusoma.
Kwani ni ufunguo muhimu ambao hubadilisha hali ya uchovu na shinikizo la kinafsi. Bali siku hizi zinaweza kuwa nafasi ya kupanua maoni katika nyanja nyingi na ujuzi mwingine. Na hapa, watazamaji wapendwa, kipindi chetu chamalizika leo. Tunatumai kuwa tumetoa baadhi ya mawazo tuliyoyatumia kufaidika na kuwepo kwetu nyumbani, hasa wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah tutakutana nanyi Alhamisi ijayo. Kwahereni.